Hali ya upatikanaji wa maji vijijini kwa wastani ni 52%, lakini katika miji mikuu ya wilaya kwa wastani ni 54%, na katika jiji letu la Tanga ambao mkurugenzi hili anasimamia ni 89% ya watu wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo kwa Tanga tunasema tuko vizuri na tutajitahidi, kwa sababu sasa hivi miradi yote inaenda kutekelezwa kwa njia ya force account na wakandarasi watatumika kwa uchache ili wananchi waweze kupata huduma kwa haraka, lakini ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo katika kuhakikisha huduma ya maji inaendelea, RUWASA ina majukumu makubwa yafuatayo: kusanifu na kusimamia miradi ya maji vijijini, kufanya utafiti kuhusu maji chini ya ardhi, kuchimba visima na kujenga mabwawa, kusajili na kuviwezesha vyombo vya watumia maji. Vyombo vya watumia maji ni vile vyombo ambavyo vinaundwa katika ngazi ya jamii vijijini, sio kwenye miji. Kwenye miji tunakuwa na mamlaka ndogo na mamlaka kubwa, lakini vijijini tunakuwa na vyombo vya watumia maji ambavyo vinaitwa CBOs, Community Based Organization, ambazo zitakuwa zinasimamia miradi ya maji. Pia sasa hivi tunashirikisha sekta binafsi. Miradi yote tunaoijenga pia tunaweza tukawapa sekta binafsi kwa ajili ya uendeshaji na kuhakikisha inakuwa endelevu. Pia tunamshauri waziri wa maji kuhusiana na uendeshaji wa sekta ya maji vijijini. Pia tunatoa ushauri, lakini pia tunashirikiana na mkurugenzi mkuu wa RUWASA ambao makao makuu yako Dodoma. Ishu nyingine ambayo iko muhimu katika mkoa wetu wa Tanga, sasa hivi kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa ambayo kuna jumla ya miradi 18 ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 28 ambayo tunatekeleza. Ifikapo Juni mwaka huu wa fedha, miradi hiyo yote itakuwa imekamilika na kiwango cha maji kitapanda kutoka asilimia 57 tutafika mpaka kwenye asilimia 64 ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa eneo la vijijini. Pia kuna miradi ambayo ipo chini ya maeneo mbalimbali, ambao kuna miradi ambayo Mamlaka ya Maji ya Usafi wa Mazingira Mkoa wa Tanga UWASA inaisimamia. Pia kuna miradi ambayo iko chini ya mradi mkubwa wa HTM. Wote mnaujua mradi wa HTM uko katika hatua za kuaulishwa, kwa maana kufanyia overhauling ya ile system nzima yote, kufanyiwa ukarabati mkubwa ili huduma iweze kuwa endelevu. Na tukumbuke kwamba mradi huu ulijengwa miaka 50, kwa hiyo unaendelea kuboreshwa na utaboreshwa. Mkataba nafikiri ndani ya mwaka huu wa fedha utakuwa umeingiwa mkataba kwa ajili ya kuboresha mradi wa HTM. Pia kuna mradi wa usafi wa mazingira Korogwe, pia kuna mradi wa usafi wa mazingira Korogwe. Hizi ni mamlaka zile ndogo ndogo ambazo zinatoa huduma katika maeneo ambayo wanajamii ni wengi. Kuna Lushoto, kuna Pangani. Mamlaka ya Pangani imekabidhiwa chini ya Tanga UWASA. Kwa hiyo mamlaka ya Pangani na Muheza zote zitasimamiwa na Tanga UWASA. Kwa hiyo wao ndio watakuwa wasimamizi wakuu, lakini pia wataongeza eneo la huduma. Pia mkurugenzi ataongea eneo gani la huduma ambalo wamekabidhiwa sasa hivi, wameongezewa kama mamlaka. Pia kuna mamlaka ya maji ya Songwe ambayo iko Kilindi, nayo inasimamiwa na RUWASA. Mamlaka ya maji ya Lushoto inasimamiwa na RUWASA na mamlaka ya maji ya Mombo inasimamiwa pia na RUWASA. Lakini pia kuna kuboresha miundombinu ya maji, tunatumia PBR. Ni mradi ambao unasema matokeo kwa malipo. Kwa hiyo pia kuna mradi wa matokeo kwa malipo hapa mkoani Tanga ambao mwaka huu wa fedha tumeingiziwa bilioni 1.5. Mradi huu unatekelezwa maeneo yote ikiwepo pia katika jiji la Tanga. Sisi kauli mbiu yetu ya RUWASA inasema RUWASA maji bombani. Kwa maana ipi? Kuhakikisha kwamba hata kama ni eneo la vijijini, hata kama ni interior kiasi gani, lakini watu waweze kuteka maji bombani na umbali wa kuteka maji usizidi mita 400 kama sera ya maji inavyoelekeza. Lakini sisi sasa hivi tutaendelea kupunguza kwa mkoa wetu wa Tanga, mtu asitembee zaidi ya mita 100 kufata maji katika kituo cha maji au yawepo kabisa kwenye nyumba yake, kwa sababu miradi yote sasa hivi tunasanifu pia kwa kuhakikisha watu wanaunganisha miradi, kwa maana kuunganisha maji katika nyumba moja moja.
Sababu tumekuwa na changamoto sana ya watu kutumia vibaya miundombinu ya maji taka, kutupa taka ngumu kwa mfano. Matokeo yake tunajikuta si mara kwa mara kuna blockage ya maji taka. Maji taka yanarudi kwenye majumba ya watu badala ya kuendelea na safari kwenda mbali. Lakini kwa nini? Sababu watu wanatupa taka ngumu. Mtu akimsafisha mtoto kule anaona yale manani kuyatupa kazi, anadumbukiza kwenye maji taka. Akienda kule kwenye bomba yanakwama, anashindwa kwenda na kadhalika. Na kina mama pia mtusaidie, vile vitu vingine visiende kule vikachomwe, si ndio?
Tunategemea pia kufanya mkutano wa wazi kwa wateja katika barabara ya 20, pia kuwaelimisha hivyo matumizi sahihi ya maji taka na kuhamasisha wakazi wanaoishi maeneo yenye mtandao wa maji taka kujiunga na huduma hiyo. Sasa hivi kwa taratibu na sheria zinazokuja au zilizopo na sheria ndogo za jiji kwamba kama umepitiwa na mtandao wa maji taka unalazimika kujiunga kwenye huduma ya mtandao na sio kuwa na septic tanki nyumbani kwako. Ama septic tank unaweza kutumia kwa shughuli nyingine. Huduma ya maji taka na yenyewe imeshuka kidogo. Tulikuwa tunazungumzia asilimia 9.7 mpaka asilimia 10, lakini baada ya kufanya marejeo ya takwimu zetu na ongezeko la watu na maeneo ya huduma, basi inashuka inakuwa 7.4. Kwa hiyo bado changamoto inazidi kuwa ni kubwa, lakini tunaendelea na mikakati mbalimbali. Kama tunavyofahamu, miundombinu ya maji taka ni gharama, na kama mnavyoona mingi inajengwa katikati ya barabara. Bomba la maji taka likivuja hapo tunabomoa barabara, wanaotakiwa kurudisha ile barabara ni sisi. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana kwetu, lakini tunaendelea na mchakato wa kupata wafadhili wa kujenga mradi mkubwa sana wa maji taka katika jiji la Tanga, ambao tunategemea kama mambo yetu yataenda vizuri, tuko na saizi tunaendelea na michakato mbalimbali na Benki ya Dunia, ambayo ikiwezekana mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu wa 2020 tutakuwa tushafikia hatua ya makubaliano, na pengine mwakani 2021 ujenzi wa miradi mkubwa wa maji wa thamani kubwa zaidi ya bilioni 100 utafanyika katika jiji la Tanga, katika kuboresha huduma, kutanua huduma na kufumua, kufanya ukarabati mkubwa wa mifumo ya maji taka iliyopo hapa jiji la Tanga, sababu mifumo mingi ya maji taka hapa ni ya miaka ya 50 enzi hizo. Kwa mabomba, hata mabomba mengi huko chini ya barabara yamechakaa. Uhakika wa usalama wa maji kwa wote, katika Kaulimbiu hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi katika eneo linalohudumiwa na mamlaka linapata huduma vizuri, na kwa kuhakikisha pia watu wote wanapata huduma ya maji. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na taratibu ya kuhudumia kaya maskini, zile ambazo hazina uwezo wa kununua maji kwa sababu mbalimbali za uzee sana na kutokuwa na watu wa kukusaidia. Tulikuwa na kaya 12 tulizokuwa tulikuwa na kaya 32 kwanza. Sasa hivi tumebaki na kaya 12, lakini lengo letu ni kupata kaya mpaka 100 ambazo zinapata maji ya bure, na maji tunayotoa ni lita 160 au ndoo 8.